Hapa ni Igunga, mkoa wa Tabora, eneo ambalo lina uzalishaji mkubwa katika ukanda huu wa mikoa ya kanda ya magharibi. Eneo hili ni eneo la kimkakati katika uzalishaji wa pamba, ambapo wakulima kwa sasa wako katika kalenda ya kupulizia dawa za kuua wadudu ili kudhibiti wadudu waharibifu waweze kuangamizwa. Lakini bodi ya pamba inasemaje kuhusu ujio wa teknolojia hii, na wakulima wenyewe wanazungumziaje umuhimu wa kupulizia na faida ya kupulizia dawa hizi za kuua wadudu katika mashamba ya zao hili la pamba?
Kwa majina mimi naitwa Benjamin Madama, mkaguzi wa pamba wilaya ya Igunga. Mbinu za upuliziaji kwa kutumia pampu za kawaida za kubeba mgongoni ni kupulizia juu chini ya jani la mmea wa pamba, lakini kwa kutumia ndege isiyo na rubani au ndege nyuki, yenyewe tu inageuza majani inavyopita, inakuwa na upepo mkubwa ambayo inageuza majani juu na chini. Kwa hiyo inasambaza maji au mchanganyiko wa maji na dawa kwa sehemu yote ya mmea wa pamba. Ndege hizi zimeletwa Igunga, ziko jumla ya ndege 7 kwa sasa hivi, na tuna mpango wa kuwafikia wakulima zaidi ya 70,000 kwa wilaya ya Igunga kuweza kuwapa huduma hii ya upuliziaji kwa kutumia ndege isiyo na rubani au kwa jina jingine wanaita ndege nyuki. Kwa kutumia ndege nyuki tunatumia dakika 10 tu kwa eka moja, tofauti na kutumia pampu hizi za kubeba mgongoni ambazo hizo kwa kitaalamu mtu anatumia kuanzia isali moja na kuendelea. Inategemeana na jinsi anavyoweza kutembea na hatua ya ukuaji wa pamba. Kwa hiyo kwa kutumia teknolojia hizi ambazo tunaendelea nazo zinatusaidia sana ili kufikia malengo yetu ya kuweza kuongeza tija ya uzalishaji wa pamba, tija na uzalishaji wa pamba kwa ujumla.
Hapa nimezungumza na wakulima ambao wako mashambani tayari kwa ajili ya kunyunyizia dawa ambazo wanatumia ndege zisizokuwa na rubani kwa ajili ya kuua hawa wadudu wakiwemo chawa jani.
Kwa jina naitwa Ogesa Madu, ni mkazi, ni mkulima wa pamba kijiji cha Ganyawa, kata ya Mbutu. Nimeamua kulima pamba kwa sababu zao la pamba ni zao zuri, tumelipenda, lina uvumilivu wa ukame, hata kama kutakuwa na uhaba wa mvua, pamba lazima upate. Halafu nimefurahi sana serikali kutupa uwezesho wa mashine za kupulizia hizi tofauti na pampu za mgongoni. Kwanza hii mashine tumeona imerahisisha namna ya kupulizia pamba, ina maana kila shina litakuwa limeshapata dawa na kwa kuloanisha kabisa vizuri, yani wadudu wote wanasambaa kwenye mche wa pamba. Unaona? Yaani hii mashine imetusaidia sana kutokuwa kupulizia siku nyingi kwenye eneo la eka kuanzia 5 unapuliza hata siku 2, lakini unapulizia kwa muda wa masaa 2 tu umemaliza, muda mfupi. Kwa maana hiyo, hata hivyo pamba inabidi inaonekana inapata dawa, kila mtu umepata dawa vizuri na kuongeza mazao kwa wingi.
Zao hili linawapa faida gani kiuchumi?
Zao hili linatupa faida kama nyingi tu au kama 5 za muhimu. Kwanza, linatupatia fedha za kuendesha kujikimu katika maisha yetu. Pili, pamba ukiuza unaweza ukapata hela nyingi ukajenga nyumba ukapaua bati vizuri, angawa nyumba zetu za tofali za kawaida, lakini ukipaua bati inakuwa umeshajiwekeza, nyumba inakuwa na ubora kidogo. Pia pamba inatuwezesha, unaweza ukaleta maendeleo mbalimbali, ukavuta hata umeme, ukavuta hata maji kwa ajili ya kutumia hela ya pamba.
Maana hela ya pamba inakuja kwa wakati mmoja nyingi na unaweza ukagawa matumizi yako.
Miriam Godfrey Israeli wa kijiji cha Ganya huku Mashariki. Mimi nashukuru sana kwa mfumo mliotuletea huu wa kupulizia kutumia hiki kindege hiki. Kwa kweli nimefurahia sana. Maana walikuwa tunapata shida sana wavulana kutembea na mabomba mgongoni kutwa nzima, utakuta amelima heka 4 heka 3, lakini anapuliza kwa siku 3 4. Basi huko anakotoka huku wadudu anashambulia huko tena anazidi bado naenda hivi mbele kupulizia huko, wadudu wanazidi kushambulia tu nyuma yake tena huko. Kwa hiyo tunashukuru sana kitengo kilichotuletea cha ndege hiki. Kwa hiyo tumeshukuru sana. Tulikuwa tunapulizia kwa muda mchache sana. Kama shamba ina eka 5, eka 6, tapulizia kama nusu saa tu au saa moja tu tunamaliza shamba. Yaani huu tofauti, kwa mfano kama hii ndege hii ilivyokuja hii. Yaani hii itatusababisha tuongeze kilimo cha pamba sana zaidi. Maana kilimo cha mabomba mgongoni mwenzangu kilikuwa kinachosha sana. Lakini kwa mfumo umetuletea huu, kwa kweli tunashukuru sana. Tutazidi kuongeza, kama ni eka 2 nitaongeza eka 4 mwakani.
Karibu.
Kwa majina naitwa Robert Ndoma Masanja. Ni mkulima kutoka kijiji cha Mbutu, kata ya Mbutu, wilaya ya Igunga. Kupitia teknolojia hii, kwanza mimi nimefurahi sana kufikiwa na hii teknolojia. Hivyo basi, kwanza naipongeza serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa kutetea hii teknolojia ya ndege isiyotumia rubani. Hivyo basi mimi kama mkulima ni furaha yangu kupokea hii teknolojia kwa sababu imetupunguzia adha ile ya kutumia pampu za kutumia mikono kupulizia kwa wakati. Kwanza unapopulizia kwa wakati, maanake wadudu waliomo wale unaangamiza kwa siku moja. Na unapopulizia kwa siku nyingi, maanake kwamba unakotoka wale wadudu wanahamia upande mwingine. Kwa unaweza ukajikuta kwamba wale wadudu walioko mbele wanarudi kule ulikoanzia. Kwa unajikuta wadudu wanakushambulia kwa haraka zaidi.
Na mnashauriwa kupulizia mara ngapi?
Tunashauriwa baada ya siku 7 uwe unapulizia tena kulingana na dawa uliopewa. Kuna saa ingine, kuna dawa zingine unaambiwa upulizia baada ya siku 10 mpaka 14.
Unaanza kujitambulisha kwanza kabla.
Majina naitwa Juma Nkambi Makukiro. Na sasa hivi nimeacha pampu za mgongoni kule tatu. Nikamwambia jamani, nimeitwa nikaone. Kwa kufurahi kwangu kabisa, serikali imefanya vizuri sana. Kama sijui uwezekano gani hizi ndege ziwe nyingi.
Kwa majina naitwa John Jailo, ni afisa ugani BBT kijiji cha Ibuta Misuzi, kata ya Mbutu, wilaya ya Igunga. Wakulima hususan wakulima wa pamba wenyewe tunawasimamia wana uitikio mzuri kwa sababu walikuwa wanatusikiliza, wanatupa ushirikiano mzuri na kufuata maelekezo yenyewe tunakuwa tunawashauri. Kuna aina ya wakulima aina kama mbili kama sio tatu, kwa sababu kuna mkulima mwingine akipata changamoto anaweza kukupigia simu au akakutafuta sehemu ulipo, lakini kuna wakulima wengine hususan hao Wasukuma, wakulima Kisukuma, kuna baadhi yao unakuta wanadharau.
Kwa majina yangu naitwa Salome Mpota, ni afisa ugani kijiji cha Ganyawa, kata ya Mbutu, Igunga. Sisi kama maafisa ugani wa BBT, kwanza tunawasaidia wakulima. Mara nyingi tunapita mashambani, tunatoa elimu mbalimbali, lakini pia tuna vikao mbalimbali kuhakikisha ya kwamba hawa wakulima wanazalisha kwa ubora zaidi zao la pamba. Lakini pia kushirikiana na serikali yetu na bodi ya pamba kwa ujumla, yenyewe inawasaidia hawa wakulima kupata matabi haya mapambo. Lakini pia kwa mfano sisi hapa kata yetu ya Mbutu tumepewa mabomu sprayer yale ambapo mkulima hahitaji tena kubeba pampu mgongoni, anaweza tu kwa kutumia labda wanakuwa watu watatu wangapi, wanakuwa wanasaidiana, unaweza ukapuliza kwa wakati, yani unapuliza maeka mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo imerahisisha sana na wakulima wamechukulia positive sana, na Wakulima wengi wanafanya vizuri kama tunavyoona hili shamba letu. Wakulima wengi wanafanya vizuri na wamepokea zao la pamba kwa mwitikio chanya. Lakini kitu kingine ndio hivi tunaona vindege nyuki vipo, wanazidi kutuletea. Hiyo yote inaonyesha jinsi gani wanazidi kuwekeza kwenye zao la pamba. Na wakulima wanachukulia chanya sana, kwa sababu kama hii ndege nyuki inaweza ikapuliza hekari nyingi kwa dakika hata 10, 20. Kwa hiyo tunaona kwamba inarahisisha pia kupoteza muda, inakuwa hakuna, lakini pia kosti, gharama serikali ndio inachukua. Kwa hiyo mkulima unakuta yeye anaona ya kwamba anapata kama anakuwa motivated sana. Lakini kitu kingine wanapewa dawa, lakini pia kuna mbolea hai ambayo Mheshimiwa Bashe alikuja kuizindua. Kwa hiyo unakuta vitu vingi wamerahisishiwa sana. Ndio.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la mashamba ya wakulima wa zao la pamba hapa wilaya Igunga mkoani Tabora, mikoa ya kanda ya Magharibi, mimi ni Sita Tuma wa STV.